Njombe Festival 2024 na tayari katika upande wa eneo langu la burudani hapa kwenye viwanja hivi tuko na mtaalamu ambaye atakwenda kututambulisha, lakini kubwa zaidi yeye pia ni mmoja kati ya wadhamini ambaye wametupa shavu kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko pamoja katika viwanja hivi. Bwana, karibu katika eneo hili kwanza.
Asante sana, asante sana.
Kwa niaba tu ya mashabiki na wapenzi wa burudani, majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Gift Dietrich, ni mtaalamu wa upimaji kutokea mradi wa USAID Afya Yangu.
Okay.
Ya, huu mradi wa USAID Afya Yangu ni mradi ambao unadili na programu kubwa ya upimaji, kwa maana kwamba ishu kubwa ya maambukizi. Pia tunadili na ishu za fua za kifua kikuu. Kwenye ishu ya maambukizi tuna wigo mpana kiasi. Tunajua sisi idadi kubwa hapa wengi ni vijana.
Ndio.
Kijana kumpeleka kwenda kupima kidogo ni kipengele sana. Ndio maana tumekuja na huduma tofauti tofauti. Tuna uwezo wa kukupima kwa kutumia njia ya damu, pia tuna huduma ya jipime mwenyewe.
Ndio.
Tunakuelekeza wewe, tunaamini ukishaelewa basi utakuwa balozi kwa mtu mwingine pia. Ndio maana mtu mmoja tuna uwezo wa kukupatia HIV self test kipimo zaidi ya kimoja. Yes.
Lakini mradi huu au huduma hii kwa haswa kwa mkoa wetu wa Njombe ndo mnaifanya hapa tu au imeanza muda mrefu na huwa mnazunguka?
Kwa upande wa mradi huu nafikiri moja ya majukumu ya kwetu pia kama mradi moja, mkoa wa Njombe ni mkoa ambao unasapotiwa pia na huu mradi.
Yeah.
Kwa hiyo sio mara yetu ya kwanza, nafikiri tumesha support mara kadhaa pia, kwa sababu ni sehemu ya majukumu yetu. Kwa hiyo inatulazimu kama timu ya Njombe Festival imeshaweza kutengeneza population. Kwa hiyo sisi majukumu yetu ni kufika pale na kudeliver huduma pale, maana yake tuje tulete huduma ya upimaji kwa lengo la kwamba tuweze kuokoa vijana.
Ndio.
Nafikiri unafahamu kwa upande wa Njombe wimbi la maambukizi pasenti ziko juu kiasi. Yes, kwa maana kwamba ili tuweze kusorotesha hilo, kwa maana kwamba ndio maana tumeleta hizi huduma za upimaji hapa.
Lakini vipi mapokezi kwa upande wa vijana sasa, kwa sababu sio mara ya kwanza, wanalipokeaje hili unapokwenda katika population kama hii?
Mapokezi ni mazuri sana mpaka sasa.
Okay.
Ukija kuangalia asilimia kubwa sana ya vijana wanavutiwa na hii huduma kwa sababu ni huduma ambayo ina usiri mkubwa sana, na kijana ni ngumu sana kumpeleka kwenye hivi vituo kwa sababu inatengeneza maswali mengi sana.
Yeah.
Hata wewe leo hii ukienda pale kupanga foreni eti nimekuja kupima, lazima utatengeneza maswali. Kwa nini amekuja kupima?
Yeah.
Kwa maana kwamba kijana akija hapa, tukishamwelekeza, tukishampa elimu, basi yeye anakuwa ni ambassador au balozi mzuri hata kwa yule aliyemwacha nyumbani, kwa maana kwamba kwa rafiki na mpenzi wake pia. Yeah.
Nataka kujua hii huduma ya self test huwa kwamba mara baada ya kijana au mabalozi kujipima, wakishamaliza wanaleta na majibu kwenu, au kila mtu unamwelekeza namna ya kusoma majibu anabaki nayo kule kule kama yeye sasa?
Yes. Kwenye ishu ya usomaji wa majibu tunamwelekeza.
Ndio.
Kuna namna ya usomaji wa majibu, na pili watu wanatoa namba zetu za simu kwa ajili ya kuweza kurudisha yale majibu vituoni pia. Kwa hiyo namba mtoa huduma inakuwepo pale. Kuna wakati mwingine inawezekana kijana tumemwelekeza saizi akawa amejisahau. Umenielewa? Kwa maana hiyo sasa akijisahau, kuna namba mtoa huduma iko pale, atamsaidia na kumwelekeza pia. Na ikitokea kijana akajipima akapata majibu ambayo sio sahihi, kwa hiyo tunamshauri sana aweze kwenda kwenye sehemu ya kutolea huduma za kiafya, kwa maana kwamba inawezekana makosa ya kibinadamu yametokea au kuna namna ambayo ameifanya sio sahihi na akapata majibu ambayo sio sahihi pia. Ndio maana tunashauri sana kwamba kupitia hiki kipimo chetu cha Jipime ni kipimo kizuri ambacho kinakusaidia wewe kuweza kutambua afya yako, na ukipata majibu tofauti na yale ambayo unayategemea, basi tunakushauri uweze kufika sehemu ya kutolea huduma za kiafya zaidi.
Okay, nataka kujua pia hivi vipimo vya Jipime kwamba unampa kipimo kimoja kwa ajili ya kujipima au unamkabidhi box. Kwanza tunaomba tuione box yenyewe kwamba hii box ina vipimo jumla vingapi hapa?
Hii hapa ina kipimo kimoja.
Kimoja.
Ya, kimoja tu ndani. Yes.
Kwa hiyo kwa kama kijana unampa hichi kimoja au unampa vingi anakuwa anaweka kama reserve kule nyumbani?
Kiutaratibu kama kijana tunampa vitatu, kwa maana kwamba primary, secondary and tertiary. Kipimo chake binafsi, cha mwenzake na cha rafiki yake.
Okay.
Ya, kwa hiyo kijana mmoja ana deserve kupokea vipimo vitatu. Yes.
Na vipimo hivi anatumia kila baada ya muda gani?
Kipimo hiki atatumia tu pale baada ya kula, kwa maana kwamba ni nusu saa baada ya kupata chakula.
Ndio.
Umeelewa? Kwa maana hiyo in case amekula kitu chochote au ametumia kitu chochote, basi tunasema kwamba asubiri muda wa dakika 30 ndipo atumie hiki kipimo. Akitumia kabla ya zile dakika 30 kupita, basi anaweza akapata majibu ambayo sio sahihi kwake. Yeah.
Okay. Haya, nimepima leo, inatakiwa nikae muda gani tena ndo nipime?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Yes.
Bwana, asante, mimi nikushukuru, lakini pia niwe tu balozi kwamba nihakikishie kwamba leo mimi nitakuwa wa kwanza, au kama sio wa kwanza basi nitakuwa moja kati ya watu kwamba watakuwa wamepima.
Yeah. Nafikiri itakuwa ni jambo la heri kabisa Ukiwa ni mmoja ya mtu ambaye unafikisha ujumbe mzuri katika jamii, tunaamini ukiwa wewe barozi basi umeshafikisha mamia ya watu kwa mabarozi zaidi.
Lakini
Wakiona wewe umeweza, basi tunaamini na wao wataamini wanaweza.
yule ambaye anakosa leo huduma hii eneo hili hapa, huduma hii anaweza kaipata wapi na sehemu gani?
Hii huduma inatolewa vituo vyote vya kutolea huduma za kiafya. Kwa hapa leo ukikosa, tuko mpaka kesho asubuhi.
Ndio.
Na tupo karibu sana, tunafanya kazi karibu sana na zahanati ya Mji Mwema, I mean Mji Mwema Dispensary.
Ndio.
Ikionekana hapa pia huwezi kufika, kuna dispensary ambayo ipo karibu sana, Idundilanga Dispensary.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba dispensary zote au hospitali zote za kutolea huduma hizi za kiafya wanatoa vitendanishi vya namna hii, kwa maana kwamba vipimo hivi vinatolewa katika hivyo vituo pia.
Asante sana. Lakini mbali na utoaji wa vipimo ambavyo vinamjulisha mtu afya yake husika, huduma gani zingine kwenye upande wa afya ambaye kwa siku ya leo mnazitoa pia kwa hapa?
Tukishaweza kukukinga kwa kipimo, kwa kuweza kufahamu hali yako, lazima tukuprotect, kwa maana kwamba tukukinge usipate ile changamoto ambayo sisi tunasema ni janga la kitaifa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa maana kwamba tuna huduma pia ya ugawaji wa kondom, kwa maana kwamba leo ukipima ukionekana uko fresh, basi tunasema kwamba usiuze mechi kizembe.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa maana hiyo tunakupa na kinga, kwa maana kwamba ukajikinge, kawakinge na wengine pia.
Yeah.
Kwa maana kwamba leo ukipima basi usiuze mechi kizembe. Tunafahamu leo tuko sehemu ambayo ina mkusanyiko mkubwa sana wa watu, kwa burudani nyingi zinaendelea.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba sasa ujumbe pekee kwa vijana, usiuze mechi kizembe, jipime, jitambue na jithamini, maana kijana ni taifa la leo, la kesho na siku za mbeleni zaidi.
Okay, lakini kwa upande wa vijana mimi natambua kwamba kuna baadhi wanakuwa na ile aibu ya kuonekana kachukua kondom na vipi. Ni vipi unaweza kumshauri kwamba yani mtu ajisikie yuko huru kuchukua ile kondom na kutembea naye, yani kuona kama ni sehemu yake ya maisha ya kujilinda kwa siku ya leo na kuendelea?
Okay, kitu cha kwanza kabisa kama kijana lazima tumuelekeze moja ya umuhimu wa kondom ni nini. Ndio maana tunakwambia usiuze mechi kizembe, si ndio? Kwa maana kwamba inawezekana leo kijana amepungukiwa au amejisahau kutokana na mazingira tuliyopo. Ndio maana tunatoa elimu pia ya dawa kinga, kwa maana kwamba kuna dawa kinga ambazo kijana akiona amejikwaa, tunasema sisi tunatumia lugha ya kujikwaa, basi afike sehemu ya kutolea huduma za kiafya, basi tunaweza tukamsaidia ndani ya yale masaa ambayo yameidhinishwa pale. Kwa maana kwamba hata kama umeuza mechi, tunakwambia usiuze moja kwa moja, basi tunakuja tunakusaidia kwa namna hiyo.
Ndio. Okay. Kuna wale ambao wanajitolea kupima kwa siku ya